Ile video ambayo iko mitandaoni ilisambaa sana ikimwonyesha Diamond Platnumz pamoja na msanii Ommy Dimpoz wakizungumza na kuambia Watanzania juu ya kupambana, kufanya kazi, kitu ambacho kimeibua hoja, mitazamo tofauti na mihemko mingi ya kila mmoja hapo kuandika kile ambacho alikuwa anajisikia kutokana na ile video. Wako ambao wanaamini kwamba Diamond na Ommy Dimpoz waliwakejeli. Kwenye ile video kuna sauti ya Marioo pamoja na msanii Jux ambao walikuwepo nyuma ile gari. Ile gari ambayo imetumika pale ni gari ya msanii Ommy Dimpoz alikuwa akiiendesha Diamond. Of course ni G-Wagon ambayo tumekuwa tukimuona Ommy Dimpoz akigamba nayo, so Diamond akati anaiendesha wakapiga zile linki.
Fanya kazi, acha malalamiko. Ukiwa una kazi utamwekea mtu mbaya. Fanya kazi. Mwisho wa siku ni kufanya kazi.
Na asiyefanya kazi na asifanyeje?
Na asiyefanya kazi asile.
Asile.
Sasa mijadala ikawa mingi, watu wakasema Diamond katukosea, Ommy Dimpoz katukosea sana Watanzania, ametukejeli kwa sababu yeye kapata na nini, maneno yakawa mengi. So leo Diamond ameamua kutoa utata, kaandika waraka mrefu sana. Kwa haraka haraka nitakupitisha tu kwa kile ambacho amekisema kuhusiana na hizo video na yale watu ambao wamekuwa wakiyajadili mtandaoni. Diamond ameanza: najua kwa akili ya haraka haraka unaweza ona jamaa jao, ila sikiliza ukweli mchungu toka kwa mpambanaji mwenzio. Sikiliza huu ukweli ambao waliofanikiwa hawakuambii ukweli, wanakutumia tu kwenye ajenda. Fahamu ya kuwa wote unaowaona hapo, kuanzia viongozi wa upinzani hadi viongozi wa madarakani, wote wapo kazini kwao. Yaani hapo wanachokifanya ni kazi, na tunachojadili hapa ni kazi zao. Wamepambana kila mmoja kwa namna yake hadi kufanikiwa kupata nafasi hizo. Hivyo jua kwamba wenzako unaowajadili hapo, kwanza kabisa wako kazini, hapo wanafanya kazi. Kwa imani yako wewe unamuona pengine labda mpinzani eti ana uchungu sana na wewe. Hapana, hiyo ni kazi yake na njia yake ya kutafuta riziki. Wote wapo kazini, wanachokifanya ni kazi. Yaani hiyo ni njia yake ya yeye kutengeneza mkate na kutimiza ndoto zake pia za kiuongozi. Hivyo amka kaka, kimbizana nawe na ndoto zako. Tafuta na wewe namna ya kupambana kutafuta mkate ndugu. Jua kwamba mkombozi mkuu wa maisha yako ni wewe kwa kupambana na kutafuta fursa mbalimbali kwanza. Na amini ya kwamba fursa zipo, na kama kweli wewe sio bisho, mchagua kazi na una nia ya juhudi na una uwezo wa kuifanyia kazi hiyo fursa, basi ukizitafuta na kumwomba Mwenyezi Mungu atakubariki, hata kama itachelewa kwa muda, ila one day itakuja tu.